Alafu bahati mbaya ukifika na kwa mgonjwa hata kumuombea umuombee. Zaidi ya yote unampelekea matunda tu ya 200. Chungwa na nanasi ya 100. Kipande. Nimekuja kuona tu ndugu. Hata kumuombea kumpa jina la Yesu. Wewe mwenyewe unaogopa kumpelekea Yesu kule. Kwamba wakijua nimeokoka, wakijua nimeokoka. Hey. Kule kwetu Kilimanjaro wazitaga dini za njiani hizi. Sisi warokole kwetu Kilimanjaro tunazitaga ni dini za njiani. Wakijua umeiacha dini yao nzuri. Naogopa kutengwa. Kumbe rohoni walishajua, wamekupimia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposikia mwaka wako kuongezeka na kustawi, unataka ushuhuda utokee kwenye maisha yako. Ujue kuna watu wamejipanga, usikalie hiyo nafasi. Kuna watu wamejipanga, usiende kwenye hiyo biashara. Kuna watu wamejipanga, usimpate hata mchumba wako wala kukutana naye, hata kukutania hakuna. Kuna watu wamejipanga, ubaki na biashara hiyo hiyo miaka yote. Kuna watu wamejipanga, ubaki na afya yako mgogoro. Alafu baki kunitumia message, hivi mimi mchungaji nitakaa hivi mpaka hivi? Sijajua ni nani ananitumia message usiku. Nilikuwa naangalia ile message, hivi huyu ni nani kanitumia hii message? Maana yake ni nini? Kwa nini anitumia hii message? Maana yake ni kwamba Mungu ninayemtumikia ameshindwa kumvusha au ana kuhani 15. Mimi ukiona nimeng'ang'ana na mtu kumuombea hajapona, huwa nina maswali mengi sana kuliko hata wewe unayeumwa. Kwa nini najiuliza maswali mengi? Kwa sababu zifuatazo. Moja ya kitu ambacho mimi Mungu amenipa ni karama ya uponyaji. Sasa hivi hamjaanza kuona viwete wakitembea, utawaona. Kwa sababu nimewaombea watu, sina ushuhuda wa kwako peke yako ambao Mungu amenitumia kuwaombea na wamepona. Kwa nini wewe usipone? Lazima niwe na maswali. Na baadhi ya maswali, kwa nini watu hawapone? Kwenye mwaka wao wa maongezeko ana kuhani 7. Naenda kwa mwalimu, naenda kwa mtume, naenda kwa nabii, chumvi anatumia mdogo mdogo na maji ya upako anayo. Ukienda kwenye biashara zake amebandika picha za mitume 7. Naambia amebandika, kwani mimi na haraka ya nini? Si niko hapa mjini. Ninaelewa madhara ya kuwa na makuhani wengi, ninaelewa madhara ya kula chumvi nyingi ni kuishi miaka mingi. Kwani uongo? Tuulize sisi wazee. Maana yake unataka uendelee kuwa na ugonjwa. Ugonjwa wako ukang'ang'anie, endelea kupiga chumvi nyingi, zidisha kipimo. Utaelewa madhara ya kuwa na makuhani wengi. Biblia imeruhusu hivi, uwe na walimu 1000. Uwe na walimu wangapi? Ila baba ni huyu. Baba ni wangapi? Muulize yule pale na yule dada yule anaitwa Angel. Juzi wiki hii inayoisha. Niambia baba, nikamwambia hebu kwanza ondoka kwanza, sasa hivi sisikia hata kuombea. Ukirudi utaniambia. Naanza kuchambua ngano na maharage mdogo mdogo taratibu. Ukija na mkasa wako tutakutana ofisini. Bora nibaki na hao wangapi watatu hao. Najua wameshakomaa wataniacha. Na hao wengine akina Kimati wameshakomaa wataniacha. Kwa sababu gani? Nimegundua kwa nini kanisa liongezeke na kustawi. Sisi ndio tunaosababisha kanisa lisiongezeke. Vipi usipoliongea vizuri kanisa? Vipi ukiona pale mna Mungu. Kwanza mimi mwenyewe niliondoka na mikasa yangu pale, ninaumwa. Sasa hivi mwezi wa pili, eti mchungaji anasema na anaponya, anafungua watu hapa kitu pale. Unafikiri yule aliyekuwa anatarajia kuja atakuja? Halo? Halo? Atakuja? Kiimani chako haba kimekusababisha kinipotezee na mshirika mwingine. Sasa na mimi nikishakuona imani haba, naanza kuchambua kwanza. Mdogo mdogo. Unajua sasa hivi mjini nimeshagundua, bora uwe na washirika wako waaminifu 10. 10 tu, Alafu ukisema twende mbinguni ni wote, kuliko uwe na 100, kumbe waenda mbinguni kati ya 100 unao huyu. Yaani mshirika aliyeamua kuambatana na wewe ni huyu. Unaweza ukakuta ni mkeo au mkeo naye hayupo. Kuna wenzetu wanasema nabii akubariki kwako, kuna wenzetu tuna wake lakini hawatuamini kama sisi ni watumishi wa Mungu. Maana amani mume gani? Sina mume ila tu niko na wewe. Tupotezana potezana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ninaongea naye, sikiliza. Nataka niongee. Biblia inasema Yeriko ilipofungwa, Mungu akatoa maelekezo kwa Yoshua. Akaambia waambie makuhani, wakishawaambia makuhani, makuhani watashika tarumbeta. Tena zile tarumbeta zikianza kupigwa, wasikie sauti ya makuhani. Yoshua nabii wa Bwana ameshatabiri kwamba sasa hivi tarumbeta ni ya maongezeko na kustawi. Wingu tunaloenda nalo kuanzia kwa viongozi ni kubomoa ukumbi. Wanaweza hao, wanyonge hao, hawana nguvu hao, hawatainuka hao, tuone watafikia wapi hao. Ndio jana tu mtu mmoja anakuja ananipongeza, mtume, nimeona Mungu wako. Nikamwambia bado hujamuona, subiria. Ila tulipokuwa tunaanza kubomoa ukumbi, wanyonge hao, afu ndio wanaoshirika wa staili hiyo. Mke wake na William unanisikilizia au? Maana ukiweka kitambaa usoni mimi naanza kuhisi vingine. Naomba niuone uso wako. Mzee, siku ya Jumamosi mwache mkao apumzike kwa ajili ya kuja kunisikiliza mimi. Sio mnakuwa mnakesha Jumamosi. Sio siku ya mkesha. La sivyo tutaanza kukupa ratiba za kukesha hapa madhabahuni. Tukiwa tumekuacha huu mwaka wa kuongezeka na kustawi. Sasa siku za katikati ya wiki asinzie, mmalize mambo yenu ya kifamilia, mzungumze kama mnazungumza. Unajua kuna wengine wanatumia weekend vizuri kuzungumza mambo ya kifamilia. Weekend iache kwa ajili Jumapili tukimaliza ibada mwende mkakae hata Coco Beach kule. Jina la Bwana libarikiwe.